Na bila shaka ni kwamba asante sana mtazamaji. Kaunti ya Tharaka Nithi ni mojawapo ya kaunti inayotajwa kuafikia malengo ya huduma za afya, hata kutajwa kama kaunti ya pili nchini kuweza kutoa chanjo kwa watoto kati ya miezi 12 na 23. Na katika juhudi za kuimarisha huduma za afya, serikali ya kaunti hii vilevile imeweza kuwahusisha wahudumu wa kujitolea wa afya katika jamii zaidi ya 1300. Mikakati ya kuelimisha jamii inaonekana kuimarisha sekta ya afya kinyume na miaka ya nyuma. Mwanahabari wetu Melita Oletenges alizuru hili eneo la Kamanyaki katika kaunti ya Tharaka Nithi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naitwa Penina Kawira TSB, nimetoka kijiji cha Karieni. Nafanya kazi ya kuzunguka na maboma tukiwafunza mambo na afya ya mwili. Hapa leo nimekuja kumtembelea mzee anaitwa Stanley Kienja. Yeye huwa anakaa akigonjeka kila wakati, anashindwa na kutembea, wakati anashindwa hata na kuenda hospitali, na namuelezea daktari, daktari anakuja hapa anampea madawa. Tangu tuanze hii kazi naona ni muhimu sababu tumeimprove. Kuna wenye wakuwa na choo tumewaongoza wakachimba choo na afya zinaendelea kuwa sawa. Kolera ilikuwa inakuja inaua watu, inaua watoto, lakini wakati huu hakuna kama ugonjwa kolera hapa kwetu Kamanyaki, imepungua kabisa. Malaria ilikuwa inaua watoto sababu hawakuwa wanajua hata umuhimu wa neti. Wakipewa neti hawakuwa wanalala chini ya neti, lakini saa hii kila mtu analala chini ya neti. Mama wajawazito walikuwa hata wanakufa, hawakuwa wanajua umuhimu wa kwenda hospitali, lakini saa hii kila mama akiwa mjamzito tunamuelezea, tunakuwa tunaenda kumtembelea.
Wakati serikali ya kaunti ilipoingia imetoa watu mbali, manake hata mafundisho haya kama haya before the Tharaka Nithi County comes, mafundisho kama haya hakuwa yameonekana huku. Watu tu walikuwa wametoka mbali, alafu wanakuja tu just passing. Lakini hii serikali ya kaunti ilipokuja iliajiri watu kulingana na area zao. Watu wa area hiyo wakaanza kufundisha watu. Sasa huku kuna kubadilika kwingi kuliko pale pale nyumbani.
They go to every home twice in a week, and they attend to the sick people who cannot afford to go to the hospital, maybe for medication. And when they inform the nurse or the clinic officer what is going on, there's home visit. Probably they come with a nurse who maybe can administer some services to the sick who cannot maybe afford, manage to get to the dispensary.
Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi imekuwa ikiwasaidia wakulima